Hivi ushawahi kujiuliza this video, how was it created? Je, kama ndio, which software do they use to create video like this? Wacha tuone how can we create this from scratch. Yo, what's up guys? As you know, my name is Mr. Editor from Boss Creative. Leo tutaenda kujifunza how to create a freeze frame animation. So we're gonna use Premiere Pro. Let's jump in. First tutaanza kwa kufungua new project. New project, rename any name ambao umelipenda. Wacha niseme freeze frame. Okay, jina lishakuwepo, just okay, let it load, let it load. Yeah. Tumeshafika ndani ya Premiere Pro. So first of all, nenda ka select video yako unayotaka kuifanyia freeze frame animation. For me, I'm gonna use this video here. I think nitawekea link in the description kama utataka kuenda kuidownload or uta record ya kwako mwenyewe. Inside Premiere Pro, double click the video, itakuja kwenye this frame hapa ambapo kuna deal sana na mambo ya editing ya video like cutting, streaming na vitu kama hivyo. So for this nahitaji video nzima the way it is. So what I will do, nita just drag it to my timeline. In my timeline here means chochote kitachokuwepo hapa chini means ndio kita display end result. So cha kwanza, move to the frame unayotaka kui freeze. So mimi nataka ku freeze this part here. So what I will do, first of all, I will click the video, then nitabonyeza this thing here kilichoandikwa import the frame. So I will click it once, this box will pop up. So utaweza ka rename any name. Let me write freeze, then make sure the format uweke PNG, then utabonyeza okay. So right now you got the video, but down here pia you got the freeze frame. So note, ukileta the video yako hapo utaona imestuck. Why? Kwa sababu the videos down here, oh, I mean holding down alt itakuwa ina snap kwa sababu ya juu ni PNG format, tumesha kuifanya iwe picha. So for this I will right click, then nitasema edit with Photoshop, then direct Photoshop yangu itafunguka and the image itaload pale. So utachohitaji ni utatakiwa kumtoa huyu mtu, umselect. So kutokana na Photoshop unayotumia wewe, for this mimi natumia the property panel in Adobe 2021, then nitasema to remove the background. Automatic Adobe Sensei, it will calculate my image, then itanisaidia ku remove the background. For this kwangu iko perfect, but wewe unaweza ukatumia quick selection tool, any of the tool ambayo kwako ni rahisi. Then I will save. After saving it, automatic the video huku utaona imesha change, imekuwa transparent. So my video will be like the lady anakuja anarun anarun, akifika pale anachukua the freeze frame yake anakimbia. Let's try again to do for this. So what I will do, nitafanya the same thing. I will right click, sorry, I will click, then nitasema freeze frame animation. Make sure so unasogeza sogeza this line, then maybe utaita jina lingine whatever, wacha niache hivyo. Then nitachukua the PNG one na yenyewe nitaileta juu, not irefushe paka ikutane na timeline yako. Then the same thing, right click, edit, in edit, edit with Photoshop. Then that image pia itafunguka kwenye Photoshop. As usual, mimi natumia Adobe 2021, so nitachosema tu ni remove the background. Boom, automatic Adobe Sensei itanisaidia hiyo kazi na itaniselectia vizuri. Kama itakuwa selection sio nzuri, anytime unaweza uka come back kwenye layer mask yako for further edit. After that, just press Ctrl S down here, means unaisave.
Then ukigo back here utakuta na yenyewe imeshakuwa PNG. So for this you'll be having the first video like this. Ikifika in this part ata take the shadow yake, ata go again, ata take na hiyo, atachukua, then hivyo. So guys, shortly ni hivyo tu how to make a freeze frame animation. Leave a comment down below kama sehemu hujaelewa au nimeenda too fast au too slow. Yeah, then tutaona what can I do best for the next video. Bye.